Hata hii inayosema tarehe 7/7 Kisarawe Ilala mkuu wa mkoa. Sisi kwa akija tunapiga kitu kinaitwa Kosovo. Hatucheki na mtu yeyote.
Karibu sana msikilizaji katika kituo chetu hichi. Bila shaka tuendelee kufahamishana kuhusu kinachotokea nchini Tanzania, lakini pia tuweze kuhakikisha kwamba tunakupatia uchambuzi wa kina kuhusu kinachotokea na kuweza kuhakikisha kwamba tunapata kubaini kwamba kinachotokea kinaleta baadhi ya faida gani ama hasara gani kwa mwananchi wa kawaida. Taarifa ninazozipokea msikilizaji siku ya leo ni kwamba ni kuhusu bwana huyu ambaye anaitwa Petro Magoti ambaye ni mkuu wa wilaya na eneo hili la Kisarawe ambaye amepata kuzungumza na kutoa onyo kali kuhusu maandamano ya Sabasaba ambayo wanahisi kwamba watu wengi sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya kufanya maandamano haya ya Sabasaba. Msikilizaji, nikijaribu kukucholea picha ama taswira ya kamili ya maandamano haya ya Sabasaba, kutokana na baadhi ya watu waliosema kwamba watashiriki maandamano haya ya Sabasaba, sababu zao kubwa ni kuwakumbuka ndugu zao walioweza kuuawa siku ya Oktoba 29 na siku zilizoweza kufuata, lakini pia ni kuweza kuwakumbuka wenzao ambao wameweza kushikiliwa na serikali, wale waliweza kupotezwa kwa lazima, lakini pia wale ambao wameweza kupitia mateso mbalimbali kwa kuweza kupigania taifa la Tanzania, kuweza kuhakikisha kwamba kuna amani na kuweza kuhakikisha kwamba wale mashujaa ambao walitangulia baada ya kushiriki maandamano yale ya Oktoba 29, nyoyo zao zinalazwa pema na miili yao inapata kurejeshwa kwa ajili ya maziko. Sasa bwana huyu Petro amepata kutoa onyo na akasema kwamba wataweza kutumia mitindo mikali kushambulia waandamanaji wa siku hii na kwamba atakayeweza kukamatwa ataona cha mtema kuni. Sasa hebu nikupeleke kwenye taarifa ya bwana huyu ambayo imesomwa hivi. This is Petro Magoti, who is currently the district commissioner of Kisarawe district in Pwani region of Tanzania. He has threatened anyone who will take part in the mega protest on July 7, famous as Sabasaba, with the Kosovo treatment. To be clear, Kosovo is infamous for Tanzania for the ethnic cleansing and atrocities that took part in the late 90s. This is why CCM is soon to be designated a terrorist organization. Magoti has been reportedly a key figure in the October massacre and is said to have hosted a death squad team that committed a lot of atrocities in the coast region. A person of interest, when will we get to the International Criminal Court? Msikilizaji, bwana huyu ambaye anaitwa Petro Magoti ambaye ni District Commissioner katika eneo hili la Kisarawe ambao lipo Pwani, ametajwa na amehusishwa sana na mauaji ya halaiki siku ile ya Oktoba 29, kama taarifa hii ilivyoweza kusoma kwamba he has been reportedly a key figure in the October massacre and he is said to have hosted a death squad team that committed a lot of atrocities in the coast region. Kwamba bwana huyu aliweza kuwapa malazi baadhi ya watu ambao walikuwa wanachaguliwa kuwaua watu katika eneo hili la Pwani siku zile za maandamano na siku ile ya Oktoba 29. Bwana huyu Magoti ameweza kuzungumza na kusema kwamba siku ya maandamano ya Sabasaba watatumia mtindo wa Kosovo, na mtindo huu wa Kosovo uliweza kutumika katika miaka ya 90, kipindi ambapo CCM inaelekea kupata mamlaka. Na sasa tangu wakati huo CCM haijatoka madarakani, na kwa namna hiyo hiyo ndo waliweza kuchukua uongozi katika mtindo huo ulioweza kuumiza watu wengi. Na sasa bwana huyu anasema kwamba watahakikisha kwamba watatumia mtindo huo. Maana taarifa hii inasema hivi:
Hata hii inayosema tarehe 7/7 sara wilaya mkuu wa mkoa. Sisi kwa akija tunapiga kitu kinaitwa Kosovo. Hatucheki na mtu yeyote. Tunataka maendeleo. Sio sisi watu kuandamana andamana huko kwa wewe lala kabisa. Usije ameshajipanga na yeye tulikuwa na vikao pale na DSO na vikosi, mimi niko vizuri. Yaani sisi tutafanya kazi nzuri na hakuna hata mtu kuandamana tarehe 7. Kwa hiyo wewe huku kwangu angalia kule pengine, ukihitaji msaada pengine napeleka backup. Tuko vizuri.
He has threatened, yani ameonya that yeyote atakayeshiriki maandamano ya Sabasaba atapatwa na hii Kosovo. Na Kosovo hii iliweza kutumika nchini Tanzania katika miaka hii ya 90. Na taarifa hii imesema kwamba whoever will take part in the mega protest on July 7 will be met by the Kosovo treatment. And to be clear, Kosovo is infamous in Tanzania for the ethnic cleansing and atrocities that took part in the late 90s. This is why CCM is soon to be designated a terrorist organization. Sasa bwana huyu ameweza kutoa onyo na kuweza kuwataka watu wasiweze kutokea siku hii ya maandamano, na akasema kwamba watakapoweza kufanikiwa kumkamata hata mmoja, wataweza kuhakikisha kwamba huyu mmoja atatumika kama mfano kwa wengine wengi. Kwa sababu hiyo, wanaweza kumfanyia chochote ambacho ni cha mateso ili kuhakikisha kwamba wanasambaza woga kwa wengine ambao wanahisi kwamba wangeweza kutokea kwa ajili ya kufanya maandamano. Lakini katika taarifa ambazo nimezisoma kuhusu wanaojiandaa kufanya maandamano haya ya Sabasaba, nimeona watu wakiweza kushauriana kufanya maandamano ya amani, kutoka barabarani, kutembea na kuweza kuhakikisha kwamba wanapasa sauti kuhusu kile ambacho wanahisi sio chema nchini Tanzania. Sasa mimi nachoshangaa, serikali ina matatizo gani watu wakitoka na kueleza wanavyohisi ama kulalamika kuhusu masuala fulani ambayo wanahisi kwamba sio mema? Nahisi kitendo ambacho ni bora serikali kufanya ni kuwasikiliza na kuchukua hatua ambazo zitahakikisha kwamba watu hawa wanapata kushughulikiwa ipasavyo. Lakini serikali inachukua hatua za kuwaumiza watu hawa, unashindwa kuelewa ni kwa sababu gani serikali haitaki watu waongee. Watakapoongea, mataifa ya kigeni yatapata kujua kwamba kuna matatizo mengi nchini Tanzania, na ndo kitendo ambacho serikali haitaki kiweze kutokea. Lakini ni kwa sababu gani? Msikilizaji, hemu achia maoni yako kwenye comment section kuhusu swala mzima hili la maandamano ya Sabasaba. Na je, unahisi kwamba kinachotokea ama baadhi ya watu wanaojiandaa kufanya maandamano haya ya Sabasaba wapo salama ama serikali ndio ina makosa? Achia maoni yako. Jina langu ni Presenter Gutone, nipo hapa kila siku kuhakikisha kwamba ninakufahamisha kuhusu kinachotokea nchini Tanzania, lakini nakupa pia uchambuzi wa kina kuhusu kinachotokea.